Kama kaka, mtu ambaye pia unakuwa unalea vijana wengi, tumeona mchumba wa Marioo amefungua duka Paula, ameingia kwenye biashara, kwa maana kwamba anakuwa mfanyabiashara mkubwa sasa hivi. Unadhani uliona kwenye mitandao ufunguzi wa duka lake, labda pengine ungemshauri nini kwenye upande huu wa biashara?
Mimi ningemshauri Kajala na Paula. Brand sometimes inaweza kuwa nzuri kuihusisha na biashara, lakini kuna muda mwingine brand haiwi nzuri kuihusisha na biashara. Mimi ningefarijika sana kuona biashara yao wangeifungua wasingehusisha na brandi zao, kwa sababu katika brandi zao kuna watu wanawakubali, kwenye brandi zao kuna watu hawawakubali, kwenye brandi zao kuna watu wanawapenda, kwenye brandi zao kuna watu hawawapendi. Nachelea kuamini ile biashara itafanya vizuri kwa sababu mbili. Biashara wamehusisha na brandi zao moja kwa moja. Tusipepese macho. Kajala kuna sehemu kafanya vizuri, kuna sehemu jamii ilimuona mtu wa ajabu. Paula kuna sehemu kafanya vizuri, kuna sehemu jamii ilimuona kitu cha ajabu. Kwa kuna watu wanaweza kwenda pale kufanya biashara, lakini kuna wengine hawatotamani hata kusogea. Kwa mimi ningetamani biashara, next biashara kama watafanikiwa kufungua, waitofautishe biashara na brandi zao. Yaani mimi ningefurahi kuona ile biashara wangeifungua, wangemweka mtu afu wafanye event kubwa, waseme tunawatambulisha hawa kama mabalozi. Watu wasijue ile biashara moja kwa moja kama ni ya kwao. Ingeweza kusurvive na ingepata wateja wote bila kujali wateja wa aina gani. Wangejua wale si mabalozi tu. Kwa hata siku akimkuta dukani anajua huyu ni balozi tu yupo dukani. Kwa biashara ingefanya vizuri. Hata biashara isingekuwa inapigwa vita, kwa sababu unapofanya kitu cha biashara, nimwambie Kajala na Paula, kuna husda. Mungu ameumba husda, yani kuna ile roho ya kwa nini. Kwa mtu akijua tu Paula Kajala wamefungua duka, kuna husda. Why usiepukane na husda? Kuepukana na husda ni njia nzuri tu. Fungua biashara yako, usihusishe na wewe. Let's say ingeitwa Miti Mikavu Collection. Miti Mikavu Collection inamtambulisha Kajala na Paula kama balozi wetu leo siku ya kuzindua. Wangefanya biashara wale usingoamini. Wangefanya biashara kubwa sana kwa sababu hawakuhusisha brandi zao na biashara. Kwa hiyo biashara inge take over across the world. Kila mtu angeenda kushop pale kwa sababu shabiki wa Abby Chams angeenda kununua, shabiki wa Harmonize angeenda kununua, shabiki wa Mwambino angeenda kununua, kwa sababu wanajua hii biashara ni ya Mti Mkavu Collection, sio biashara ya Kajala. Hawa wamepata riziki. Tunaweza tukashauri mabalozi wafukuzwe hawa. Na mbele ni wangetengeneza kiki, wamefukuzwa mabalozi, wanatangulisha mabalozi wengine, wangefanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashauri wasihusishe brandi zao na biashara, kwa sababu hizi brandi zetu muda mwingine zinafanya vizuri, kuna muda mwingine zinafanya vibaya.
Lukamba anachofanya kwenye mitandao ni sahihi?
It's maturity, foolish age.
Ujana unamsumbua.
Katika Quran tunasema ashababi al-nusu majnun, ujana ni nusu wenda wazimu. Stupid, unnecessary issues. Yani unaweza ukasema unresponsibility ya mwanaume kwa mwanamke. Mwanamke ameumbwa kuongea, mwanaume ameumbwa action, vitendo. Move on. Funga vioo, fanya maisha.
Nimetembea na marafiki zako wote.
Sio sifa, unajitangazia sifa ya umalaya, unatengeneza picha gani kwa jamii? We ni malaya mchafu. Mimi ningefurahi sana Lukamba angenyamaza kimya, amwache mtoto wa kike aongee. Mtoto wa kike kuongea ni sehemu yake ya maisha. Mungu amemuumba mtoto wa kike kuongea, mwanaume kufanya kazi na vitendo. Kwa hilo la mwisho. La kwangu la mwisho niwaambie mashabiki wa Simba ambao kuna watu wanajiita mashabiki au wazee wa Simba, wanafanya presi, wanawatukana viongozi wetu kina Salim Trageni, kina Mangungu, wametumwa na watu baadhi kuchafua viongozi. Niwaambie waache.
Wacha utani.
Waache. Sijamuona shabiki wa Simba kila siku anaenda mpilani pale akazungumza upumbavu wanaozungumza hawa. Nilikuwa nimewahoji Simba wakati inafanya vizuri, inamfunga Horoya yule, inamfunga ndani nje, mbona tulikuwa tuwaoni kusimama kuzungumza? Leo Simba inafungwa wanasimama wanazungumza. Walikuwa wapi wakati Simba inafanya vizuri? Niwaambie mimi najua wametumwa, najua kuna pesa wamepewa, na wapa onyo. Kama una content yako nenda kaishushe. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya, nije nionekane mtu wa ajabu hapa, jamii nishangae. Sisi wanachama wa Simba tunajua katika timu ni upi. Sisi wanachama wa Simba tunajua mchango wa Mohamed Dewji katika timu ni upi.
Sisi wanachama na mashabiki wa Simba tunajua Murtaza Mangungu anawafanyia nini, anawawakilisha vipi wanachama, hasa kwenye hoja zetu. Na nimuombe mbunge Kigwangalla, my brother, kaka yangu, na mheshimu, asiingize siasa kwenye mpira. Kama ana tofauti na rais wa heshima wa Simba, waziweke pembeni, wasizihusishe na Simba. Nipo chini ya mguu wangu na mheshimu sana kaka yangu, kiongozi wangu, my brother from another mother. Na mrespect sana, najua hasla zake na najua namna gani anavyopambania hasa jamii inayomzunguka. Asituvuruge sisi mashabiki wa Simba.
Unaniambia kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatumwa kuivuruga Simba?
Wanatumwa kwa kiasi kikubwa. Murtaza Mangungu au Salim Trageni sio yeye anayecheza mpira, anayecheza uwanjani. Wakati Simba inafanya vizuri, hawa mbona hatukuwaona wakisimama kuisifia Simba? Walikuwa hawaonekani kuisifia Simba. Leo Simba inafungwa 5. Kwani Simba ndio ya kwanza kufungwa 5? Timu nyingi zinafungwa 5 4 5 4. Lakini maisha yanaendelea. Wanawatia stress wachezaji, wanashindwa kufocus na mpira. Jana tunaenda kudraw na timu mbovu kabisa. Niwaonye, kama mmetumwa rudisheni pesa, tuacheni na timu yetu.
Nani anavujisha kwanza na clip pia za Alikiba ambazo alikuwa studio akirekodi nyimbo ya Simba?
Nakwambia kuna baadhi ya watu wamepewa pesa. Nizingatie, kesho nitakuita kukutajia watu wote waliotoa pesa na shilingi ngapi wameingia katika benki gani.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa. Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.